Naitwa Vedasto, mtoto wa pekee katika familia ya Mzee James. Mimi sikuwa na bahati kabisa ya kulelewa na wazazi wote wawili, yani baba pamoja na mama, ila nilibahatika kulelewa na mama tu, na hii yote ilikuwa ni kwa sababu baba na mama walishindwa kuishi wote pamoja, maana mzazi alimfumania mama yangu na mwanaume mwingine, hivyo baba alimfukuza mama na alinikataa hata mimi na kunikana kabisa, akasema hajanizaa yeye, maana baba alihisi mama hata mimba yangu aliipata kupitia uzinzi wake na kumsingizia yeye, hivyo tulifukuzwa wote, mimi pamoja na mama. Kipindi hicho nilikuwa mdogo sana na wala sikuwa na uwezo wowote wa kumsaidia mama kwa lolote lile. Baba alimshangaa sana mama, maana kipindi anamfukuza pale nyumbani alihisi labda mama atalia na kuomba msamaha, ila mama alisema, "Mme wangu naondoka, lakini huyu mtoto ni damu yako." Kweli tuliondoka kutoka nyumbani na kumwacha baba peke yake. Mama alipangishwa chumba na yule bwana na yule hawala yake, hivyo tukawa tunaishi vizuri tu, ila baada ya kama mwaka mmoja yule hawala yake mama akawa ameugua sana mpaka akafariki, na kibaya zaidi alimwacha mama na ujauzito wa wiki 2. Alafu kipindi hicho mama alikuwa hana hata kazi wala msaada wowote ule, maana mama alikuwa sio mtu wa kujishughulisha, bali yeye alikuwa akiamka asubuhi anaoga na kukaa sebuleni kuangalia TV. Kisha yule hawala yake akija anatoa hela ya matumizi na maisha yanaendelea tu. Sasa hawala alipofariki mambo yalibadilika sana, kwa sababu mama yangu hakuwa tena na njia yoyote ya kupata pesa. Na ukiangalia upande wa pili, mama hakuwa na kazi yoyote, hivyo ikafika hatua tukaanza kula mlo mmoja tu kwa siku, mimi pamoja na mama yangu. Baada ya muda kodi ya nyumba ambayo mama alikuwa amepangishiwa na hawala yake ikaisha, na mwenye nyumba alikuwa mtata kweli kweli, yaani yeye kodi ikiisha hataki msalia mwema, bali anataka pesa tu. Yule bibi mwenye nyumba akamfata mama. "Habari mpangaji wangu, nimekuletea taarifa kuwa muda wako wa kukaa hapa umekwisha, hivyo unatakiwa kulipia kodi upya, au kama huwezi kulipa ni ruksa kuachia nyumba," alisema mama mwenye nyumba. "Naomba univumilie mama yangu ndani ya hizi wiki 2, maana sasa hivi sina pesa, mume wangu amefariki, hivyo nina ujauzito sasa hivi," alisema mama. We, mimi sina masihara ya nyumba yangu, yaani kuhusu kusaidia ni bora nikupe pesa, lakini nyumba yangu kuifanyia masihara sipendi.
Huwezi kukaa wiki 2 hapa kwangu bure, ila kwa sababu umepatwa na matatizo, maana bwana yako alifariki, nakupa siku 5 tu uwe umeleta pesa yangu 360,000, alisema mama mwenye nyumba, kisha akatoka nje akiwa amenuna. Mama yangu alianza kulia na kujutia kwa nini tamaa za mwili zilimsababisha muache baba yangu mzazi. Ndipo mama akapata wazo la kurudi nyumbani kwa baba yangu ili aombe msamaha aweze kurudiana na kuanza maisha mapya. Ila mama alipofika kwa baba akashangaa kuona anakaribishwa na mwanamke mwingine ambaye ni mpole na mtaratibu sana aitwaye Boka. Wakaanza kuongea na mama. Boke: karibu dada, maana tangu umefika hapa naona hupo kimya, alafu mimi sikujui, ningependa tutambulishane. Mama: mimi ndio ningependa kukufahamu wewe, maana nimekukuta kwangu hapa ni kwa mme wangu na huyo mtoto wa mwenye hii nyumba. Boke: wewe dada, nahisi umepotea njia, naomba utoke kwangu. Mimi ndio nimeolewa hapa na mme wangu hayupo sasa hivi, ameenda kazini. Nahisi umekosea njia rafiki yangu, kaangalie nyumba zingine, sio hapa. Mama yangu aliamka na kwenda mpaka chumbani kwa baba, kisha akalala kitandani. Akasema, kitanda hichi nilikinunua mimi mwenyewe pamoja na mume wangu, hata hili shuka pia nimelinunua mwenyewe sokoni. Sasa nashangaa unajifanya mjuaji. Boke alianza kulia, maana alikuwa mpole sana yule dada na alikuwa mrembo sana, binti wa Kikurya, na baba alimuoa baada ya kumfumania mama na hawala yake. Boke akaamua kukaa kimya tu mlangoni, hasira zikiwa zimempanda mno, akashindwa afanye nini kwa mama. Baada ya masaa kadhaa, baba akawa amewasili kutoka kazini. Akashangaa kutoka kukuta mke wake, yaani Boke, macho amevimba na yamekuwa mekundu, maana alilia sana siku hiyo. Baba akamuuliza, unalia nini? Boke akajibu, kuna mke wako huku chumbani, sasa sijui ulinioa na kunitolea mahali ili uje kunidhalilisha. Naomba tu unirudishe nyumbani kwetu Musoma, siwezi kukaa hivi, siwezi kukaa ni huyo mwanamke humu ndani. Baba akaenda chumbani kwake haraka haraka, kabla hajafika vizuri akajikwaa na kudondoka chini, ila akaamka tena, kisha akaingia chumbani. Alipotazama kitandani akakutana mtu na mtoto wake wamelala huku akiwa wamejifunika shuka mpaka usoni. Ndipo baba akasogea pole pole mpaka kitandani, kisha akashika lile shuka na kulivuta. Mama alikuwa amelala kifudifudi, hivyo hakuweza kumuona aliyemfunua ni nani. Ndipo mama akatamka maneno machafu bila kuangalia aliyemfunua kwamba hivi wewe changu ndoa, si nimekwambia haya mashuka nilinunua mimi mwenyewe sokoni? Sasa kwa nini unanifunua? Nimesema usiniamshe kichaa. Kichaa changu Kichaa changu nitakupiga mpaka usahau njia ya kwenda kwenu. Kisha akasonya. Mama alitukana vile akihisi anamwambia Boke, kumbe anamwambia baba. Da, baba alichukia sana, kisha akasema, hivi wewe mwanamke una akili kweli? Yaani umetoka huko kote na kuja kunivurugia ndoa yangu? Hivi wewe unajua mke wangu nilimpa nilipomtoa? Na kuomba we malaya, toka nje ya nyumba yangu. Alikuwa na tamaa na mwanaume, nenda uwafate huko huko, na ukirudi tena hapa, ehe, sikia haki ya Mungu na kuua.